Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa dada wa taifa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amemjibu shabiki huyu, shabiki mmoja ambaye alikomenti, ilikuwa ni siku ya jana baada ya Mange Kimambi kusema Zuchu amemwambia Diamond Platnumz achague moja, amuoe au asepe. Sasa Mange Kimambi akawa anawaambia mashabiki zake, hebu nyie niambieni hapo kwenye comment section, je, mnahisi Diamond atakubali kumpoteza Zuchu, mtu ambaye ndo anatengeneza pesa nyingi kwenye kampuni yote ya Wasafi, WCB Wasafi, anaingiza mabilioni ya pesa, au atakubali kumuoa? Manake hapo automatically Mange Kimambi kwa maelezo aliyoyatoa ni kwamba Diamond lazima atakubali kumuoa Zuchu cause hawezi kukubali kuanzisha mahusiano na mtu ambaye hata hela ya wigi tu hana, hata hela ya kuendesha maisha yake hana. Alafu Diamond Platnumz ndo awe tegemezi kwa huyo mwanamke ambaye ataanzisha naye mahusiano atakapomwacha Zuchu, ni kitu ambacho Mange Kimambi anasema hakiwezekani. Sasa kuna huyu hapa shabiki akaja akasema pointi moja umeiacha, anampenda ndio maana, angekuwa hampendi asingetulia kama alivyotulia huyo Diamond wenu sasa hivi. Unataka kusema pesa anazoleta Zuchu ndo zinamfanya atulie naye? Anasema in short wanang'ang'aniana. Sasa Mange Kimambi akaja akamjibu huyu shabiki aliye comment hivyo kwamba bwana wanang'ang'aniana, sio kwamba eti labda eti Diamond ikatulia kwa sababu ya pesa ambazo Zuchu anaziingiza. Mange Kimambi akaja akasema aliyekwambia katulia ni nani? Mara kibao ukiona King'ang'a na posti kuwa ipo single huwa sio drama. Ni jamaa anakuwa kafungiwa ndani na Aaliyah, na jamaa hampokelei kwamba na jamaa hampokelei simu Zuchu sometimes wiki hadi wiki mbili. Anakuwa kafungiwa ndani. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, maoni ya watu kiukweli ni mengi, ambapo huyu hapa akaja akasema Mange Kimambi, sasa mbona Zuchu kwenye akaunti yake ya IG ameondoa ile kuwa amesainiwa na Wasafi na picha zote kaziondoa kafuta. Kwa hiyo ndo harakati za kudai ndoa au yupo serious anataka kuondoka Wasafi? Anasema hebu tufafanulie hapo dada wa taifa, maana tupo njia panda. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba huyu akasema kwamba ulifikiri nitakataa, wala sikatai, ila anachotaka ni ushahidi. Anasema si mnamsifiaga Mange nyie hadi kesho hana ushahidi wa Aaliyah na Diamond Platnumz. Video hakuna, hata picha hakuna. Anasema kwamba alafu kila siku anadai Aaliyah yuko na Diamond. Kivipi? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema we naye tatizo kuelewa, katishia ndoa kila siku, kwa hiyo akiolewa inakuwa hana haja ya kurudisha signed under Wasafi, sababu anakuwa na yeye ni mmiliki. Anasema kwamba we naye mzito kuelewa, katishia ndoa kilazima, kwa hivyo akiolewa anakuwa hana haja ya kurudisha signed under WCB Wasafi kwa sababu anakuwa na yeye ni mmiliki kama Diamond Platnumz mwenyewe, kitu cha mume ni cha mke. Anasema kwamba kwa hiyo anakuwa bosi mpya wa Wasafi. So huyu hapa anasema kuitoa ile signed under record label ya WCB Wasafi kwamba akiolewa hana haja ya kuirudisha tena kwa anakuwa naye pia ni boss. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba wanajifanya hawaoni. Anasema kwamba eti Diamond katulia. Katulia wapi? Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi bwana, mimi nakukubali sana. Kwa sababu kama Mange Kimambi wewe unakuwepo au unapigwa pesa na watoa taarifa za uongo. Anasema kwamba sometimes huwa nachunguza habari zako dada. Huyu akaja akasema upendo wichi. Anasema kwamba utachagua mapenzi au pesa? Haya jibu. Yakasema kwamba Diamond Platnumz katulia, atulie sababu ya Zuchu. Woi, unawazimu wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani akitaka kuhangaika ni lazima dunia nzima ijue.
Au abebe matarumbeta na TBC aseme na aweke kwamba na TBC aseme aweke na bango posta kuwa jamani leo naenda kwa mtu fulani kwa mtu mwingine. Anasema si anafanya ni peace. Yakasema kwamba sawa dada wa taifa tumekuelewa. Kwa sababu kwamba mbaya zaidi hawaoneani wivu. Anasema kwamba waambie tu USA kajitoa kwamba waambie tu USA kajitoa WHO, kama ARV itabidi wazifate wenyewe states. Sasa kwamba ila na huyo Aaliyah anawaza nini aisee? Mbona kama anaelekea kuzeeka jamani. Fike wakati tujitambue kwa kweli, tusipishane na muda. Yakasa pia kwamba kwa unavomjua Mange Kimambi vizuri anaweza kuwa na ushahidi kuwa Aaliyah yupo na Diamond Platnumz alafu muwe hamjaona hadi leo. Hasa kwamba vitu vingine jamani jiongezeni tu. Kwa sababu kwamba maskini Zuchu lakini kayateka mwenyewe. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi lazima unakuanga mjinga sana. Anasema kwamba sema anafungiwa na kila siku ako live Snapchat huyo Diamond Platnumz atuonagi akiwa amefungiwa. So huyu hapa anasema kwamba kila siku ako live Snapchat, mbona atuonagi huyo Diamond Platnumz akiwa amefungiwa. Kwa sababu kwamba sasa huyo Aaliyah huko nyuma kama ubao. Anasema kwamba da juu mnene chini mwembamba wapi na wapi. Yakasa kwamba dili na biashara zako ujipate ndo ujue pesa ndo muhimu kuliko mapenzi shosti. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi ili gazeti sikusoma, muda sina, wacha nikae kimya nisome kama nafanya mtihani. Huyu akaja akasema pia kwamba macho yako ya nyama ndo yanaonesha kwamba kuna upendo au macho ya rohoni. Okay, hapo ameanza kubishana. Au akasema pia kwamba yani kamaanisha hata kama anafanya ni kistaarabu, si kama zamani akiwa na kina Zazi Boss Ready dharau nje nje.